Tukaingia tena ndani ndani, yani baharini mle ndani tena.
Ndani ya maji.
Tumefika kule chini kuna mji wa watu kabisa. Nilikutana na watu wafupi sijai kuwaona tangia nazaliwa.
Ala.
Unaelewa shehe?
Mm.
Yaani ni watu wafupi sana, macho yao.
Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Mimi naitwa Jan Jiz. Leo ni siku nyingine nzuri tena tumekuja kumtembelea ndugu yetu ambaye anafahamika kama Sir bin Laden. Kikubwa zaidi kuna vitu ambavyo vimenirudisha hapa natamani kuvijua. Kama una kumbukumbu tulishia kupiga naye story na ametuambia kwamba elimu yake ambayo anaipata yeye amepewa na jini. Yaani hakuna binadamu ambaye amemfundisha au anamfundisha. Vyote anavyovijua kuhusiana na tiba na mambo mengine, basi kuna kiumbe ambaye anampatia. Tukazungumza kidogo, lakini leo tunataka twende ndani zaidi. Maalim, assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heri kabisa.
Alhamdulillah.
Naona mambo ni mazuri.
Sana.
Kuna vitu tulizungumza kuhusiana na kiumbe ambaye amekupa elimu ya tiba na jinsi ambavyo alikuwa anakuja siku ya Alhamis anafanya vitu hivi na hivi. Nataka kufahamu kuhusu maisha ya huyu kiumbe, mbali na kukutokea wewe, huko anakoishi ulishawahi kwenda? Na kama ulishawahi kwenda, maisha yao huko yapoje? Tuanzie kwanza, ulishawahi kwenda huko ambako anaishi?
Kwanza kabisa mimi nilienda siku moja usiku. Lakini naomba kitu kimoja kwamba huyu kiumbe sitomtaja jina lake, ila tu tutakuwa tunazungumza kuhusu yeye sawa.
Okay.
Ni miongoni mwa masharti yake. Kwa hiyo siku moja nilipokuwa nimelala, aliponijia siku ya Alhamis akanambia yeye atanipeleka kwao. Sawa sawa. Ila ni siku ambayo yeye atakaporidhia atanipeleka kwao. Nilikaa nafikiri ilikuwa ni mwanzo wa mwezi wa Kiarabu. Unajua mwanzo wa mwezi wa Kiarabu? Yaani mwaka mpya wa Kiarabu, kuna mwaka mpya wa Kiarabu. Sasa ni mwanzo wa mwezi wa Kiarabu. Alikuja akanichukua na akanipeleka kwao. Ile siku mimi nilikuwa nimelala.
Mm.
Nilipolala, ilipofika usiku nikasikia ananiita. Aliponiita nikatoka kama ni sielewi, unajua huwa namjua sauti yake. Anamjua akiwa anakuja. Ile siku alikuja kivingine kabisa. Alikuja amevaa jilbab ambayo limenakshiwa na dhahabu. Unajua ni jilbab ambayo limenakshiwa na dhahabu. Akanambia leo ni siku ya safari, tutabidi twende nyumbani kwetu ambao ni huko ujinini sasa. Ile safari nakumbuka katika kumbukumbu zangu, siku ambayo naenda nilikuwa ni kitu ambacho kama sielewi, isipokuwa tu nilienda tukasimama, kuna sehemu moja tukafika baharini, tulisimama. Baada ya baharini tukaingia tena ndani ndani, yani baharini mle ndani tena.
Ndani ya maji.
Tumefika kule chini kuna mji wa watu kabisa.
Mm.
Unaelewa vizuri? Yaani kama sisi unapoona huku katika ardhi hii, kuna watu wanaishi, labda wengine wana mapika, wengine wana maduka, wengine wana nini. Kwa hiyo kule baharini na kumbukumbu zangu zinaniambia ni hivyo. Tulipo ndani ya ile bahari ndo kuna mji wake, ndo kuna kwao. Lakini yani kitu ambacho mimi nimekuja kushangaa kwamba kule kwao ardhi yao kila kitu chao ni cha kijani. Hakuna jua Sheikh, jua kule hamna kabisa.
Kila kitu.
Unaelewa vizuri? Yaani sikuona jua, nilikaa kule siku 14.
Okay.
Sababu itakuwa nikae siku 21 lakini nilikaa siku 14.
Mm.
Kule nilikutana na watu wafupi sijai kuwaona tangia nazaliwa.
Ala.
Unaelewa Sheikh?
Mm.
Yaani ni watu wafupi sana, macho yao sijui nisemeje, lakini macho yao ni kama sijui ni shaba si shaba, dhahabu si dhahabu. Yanang'aa sana, lakini ni watu wafupi sana.
Okay.
Nazungumzia ni ulimwengu wa majini. Sawa sawa.
Mm.
Huyo kiumbe siku analipeleka Sheikh, ila tu nafikiri Mwenyezi Mungu amenijalia ujasiri mkubwa sana. Siku nafika kule nimekaa siku ya kwanza akanambia usihofu, unajua ukiwa na kiumbe ambayo ni jini, sawa sawa, akiwa anakufundisha kitu au anataka uwe mtu wake, kwanza anakupa ujasiri ambao hujawahi kuwa wa kibinadamu ili usiwe na hofu. Sawa sawa. Kwa hiyo siku ya kwanza nimefika pale, kitu ambacho nakumbuka cha kwanza, wao kwao hakuna jua. Lakini ni viumbe majini ni wakarimu katika ile
Sasa kabla hujaendelea, hakuna jua. Kwa ni mchana au ni usiku? Yaani kunakuwa na hali gani?
yani haujui saizi ni usiku, haujui saizi ni mchana, haujui saizi ni magharibi, haujui saizi ni Aisha, haujui.
Mm.
Yani wao kwanza haujui chochote, ila ni ile sehemu, yani pale wanapoishi kote ni pa kijani. Unaelewa vizuri?
Okay.
Yani wao ni pa kijani, kijani ambayo yenye nuru.
Kila kitu.
Yani ni kijani yenye nuru. Lakini zipo shule, zipo kila kitu ambacho naona sisi kipo.
Mm.
Sijui Allah yeye amewaumbaje, lakini huo ni ukweli ninayokuambia hapa. Na yeyote ambaye ashai kwenda ataelewa, anaelewa vizuri. Yani nakumbuka tuliamka asubuhi hiyo siku, familia yake ikaja, kwa sababu ni siku ambayo anataka kunitambulisha mimi kwenye familia yake ya majini.
Mm.
Akanambia leo Kwa vile nimekwambia uje hapa nyumbani, basi leo karibu katika familia yetu. Akaanza kumuita mzee wake wa kwanza alikuwa anaitwa Ahmadi.
Mm.
Unaelewa vizuri? Huyo ni alifika pale yule mzee, kama nisingekuwa sina vile vitu ambavyo yeye amenipa vya kuniondoa hofu, wallahi mimi ningekimbia.
Mm. Alikuwaje?
Alikuja mtu mfupi sana, yani mfupi sana na ananukia sana.
Mm. Mm.
Nakumbuka alikuwa amevaa pete tatu lakini zote ni za kijani. Alipokuja akaketi akanisalimia, ilikuwa siku ya Ijumaa.
Mm.
Akaniambia baada ya mazungumzo, kwa sababu alikuja huyo mzee na akaja mwingine ni mrefu wa kati.
Mm.
Yeye alikuwa anaitwa Sharif.
Mm.
Sasa alipokuja wakakaa wakaketi, baada ya kuketi wakanisalimia, tumesalimiana, tumegaana mikono. Akaniambia umewezaje kukubali kumuoa mwanetu aliyekuwa wewe ni binadamu na yeye ni jini?
Mm.
Nikamwambia mimi sikuwahi kutamani kuolewa na yeye, isipokuwa yeye ndo ametamani mimi nimuoe yeye. Basi katika mazungumzo tulizungumza vitu vingi sana. Na hiyo siku katika hiyo familia ya hao majini ambayo ni kiumbe wangu mimi alifundisha tiba, ndo kuna mzee alinipa vitu vya hatari. Mimi ninao vitabu vitatu, sitokwambia ni vitabu vya aina gani, ila kama ikitokea labda nataka mimi mwenyewe kumvuta mpenzi, haifiki siku mbili anarudi. Ikitokea labda nataka pesa, haifiki siku tatu napata. Sasa kwa hiyo kule kwao, baada ya kutoka hapo, baada ya maongezi tukaenda msikitini Sheikh.
Mm.
Ziliaziniwa dhana kama za kawaida, yani kila kitu ni cha binadamu wa kawaida.
Mm.
Kufika kule, baada ya kukaa yale maisha, mimi nikaanza kama kuyatamani na kuyapenda. Tukakaa, baada ya kukaa, kwa sababu lengo la kwenda kule kwanza nijue familia ya yule kiumbe. Sawa sawa. Lakini asikwambie mtu kwamba eti jini akija sio atakuja na labda na sura gani. Mimi katika ule ukoo ambao mimi nilienda, nilikuta macho yao yana nuru sana, ya dhahabu sana. Sawa sawa.
Mm.
Yaani ya dhahabu. Baada ya hapo kipindi naongea nao walikuwa ni watu wakarimu sana. Isipokuwa miguu yao walikuwa wamevaa manguo marefu, kwa hiyo sikuona kuhusu miguu. Ila walikuja baadhi ya viumbe wengine walikuwa wamekuja wakiwa na mikia, wengine wakiwa na mikono mirefu mpaka inabururuka chini, wengine walikuja mithili ya mtu lakini anakuwa na manyoya. Kwa muda baada ya kumaliza kuswali tukatoka tukawa tunaenda, ila ni yani kule kwao kwa kifupi ni pazuri sana kuliko huku duniani.
Sawa. Je, katika hao ambao ulikuwa unawaona, kuna binadamu ambao ukimwangalia kabisa ni yani hana maajabu yote, ni binadamu tu wa kawaida kama ambavyo wapo huku?
Sasa kawaida ya majini, mimi nimekutana na watu wengi sana kule nilipoenda. Lakini sisi kipindi tunaenda kule, unaweza ukaona mwenzako labda ukiwa juu, ukaenda ukaona ule binadamu mwenzangu, yani kwamba ule kaja kama nilivyokuja mimi. Sasa kwa kipindi unaweza ukamwona huyu ni mtu kama mimi. Lakini sasa wao kwa sababu kila mmoja ameenda katika ukoo tofauti, kwa hiyo watabaki kuwa wao kule, lakini mnaona kasa yule mbona sura kama yangu, yule ni mtu kama mimi, isipokuwa kaja kama nilivyokuja mimi huenda.
Okay.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi mara nyingi, na hata hapa mfano mwezi wa kwanza huenda nikaenda tena, kwa sababu huwa nakaa naenda nakaa naenda kwa oda maalum, na nakuja nikiwa usingizini na kukurupukia huko ninapofika. Kwa hiyo maisha yao wao, ila tu kuna wengine wanakula kama sisi, kuna wengine hawali kama sisi, kuna wengine wanakula vyakula hapo hiki ni chakula kumbe, unajua. Kwa hiyo ni maisha mazuri sana wanaoishi. Na pia kule yule mwanamke ambao yupo kwangu mimi, kwa ajili ya kwangu mimi, yeye ana kwao kuna mali sana sana sana, na alinifundisha njia nyingi sana kuhusu mali na mambo mengi sana nielekeza kuhusu mali. Lakini kuna babu yake anaijua elimu ya tiba vibaya sana. Nafikiri katika siku ya 7 ndo aliniita, tukakaa katika chumba cha siri, akaanza kunielekeza kuhusu tiba. Sasa nacho kitabu changu ambacho mpaka leo hii sijai kukifunua, kipo katika karatasi ambayo nimezungushia kitambaa cheupe na kijani, ndo masharti ambayo alinipa. Na kila kitu ambacho ninachokisoma na kukifanya huwa kinakuwa hapo kwa hapo. Kwa hiyo hayo ndo maisha ya hao majini. Lakini pia ipo siku nitakueleza vitu vingi kuhusu majini.
Sawa, nataka pia uniambie moja ya kitu ambacho ulishawahi kukutana nacho hautaweza kukisahau kabisa kwenye hizo siku 14 ambazo umekaa kule.
Kitu ambacho nilichokutana nacho ambacho sitokuja kukisahau, mimi nilikuwa najua nikisikia majini labda ni watu ni viumbe ambao wapo, yani kwamba labda hawaswali kama sisi, unajua vitu. Yani kuna wengine wanaswali, wengine hawaswali, na kule wapo vile vile. Kuna wengine wanaswali, wengine hawaswali, kuna wengine walevi, yani ovyo. Yani maisha ya sisi unayoyaona na wao yani yanataka kushabihiana kwa kufanana. Sasa kitu gani ambacho sitokisahau?
Kuja kumuona mtu mfupi, yani kuja kumuona mtu mfupi ambaye mimi shehe ni kwambia mtu mfupi unaelewa? Huku sio watu wafupi. Shehe yule baba yake mdogo, yule jini wangu, Sheikh ni mfupi sana. Alivaa kanzu nyeupe, anakuja macho yake yanang'aa sana. Mimi ni binadamu unajua. Akanambia Sheikh usiogope. Kwa sauti ndogo sana.
Okay.
Mtu mfupi afu anakuambia kwa sauti ndogo, Sheikh usiogope. Tulia.
Okay.
Hapo ndo akaniambia sasa twende msikitini Sheikh. Kufika kule kitu ambacho sikisahau ni yule kiumbe ambaye nimemuona. Sheikh, kama hauna roho kwanza wananukia sana. Pili, yani wakarimu sana kule nilipoenda, wakarimu sana. Hawezi kuogopa kwa sababu yani si nikuhadithieje vizuri. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo nimekumbana nayo katika hiyo elimu. Ndio maana hata baba yangu mimi siku moja aliniuliza, kwetu sisi hatuna asili ya tiba, wewe umejuaje tiba? Nikamdanganya nikamwambia mimi nimejua. Akanambia umejuaje aliyakuwa kwetu sisi hatuna asili ya tiba? Nikaanza kumuelezea, akanambia ndio maana hii elimu ambayo na wewe sio elimu ya kawaida, kwa sababu mimi nilikuwa ninao uwezo wa kumponyesha mtu siku moja hata awe amesumbuliwa na kitu gani. Kwa sababu kule nilirudi na kitabu, nilirudi na fimbo, nilirudi na pete. Kuna muda anaweza kutumia kitabu, kuna muda anaweza kutumia pete, kuna muda anaweza kutumia fimbo.
Okay.
Unaelewa vizuri?
Okay.
Vizuri. Kuna siku moja baada ya kurudi kule ujinini, tulikutana na mzee mmoja tulipoenda kutibia sehemu. Baada ya kutibia, yule mzee akanambia, nyinyi mlijifanya mafundi kumponyesha huyu mtu. Alikuwa mtu mdogo sana na umri. Sasa nyinyi hamtorudi. Nyinyi hamtorudi.
Hamtorudi.
Mtakuja huku tutakufikia na mtapotea huku huku katika huko kijiji. Sasa baada ya kurudi kule ujinini, mimi nilichokifanya nikachukua fimbo yangu nikasoma nilivyovisoma, nikafanya nilivyoelekezwa. Sisi tukapotea, hatukuona. Yaani yule babu anakuja kushtuka, anaambiwa wale mashehe walikuja kutibia wameondoka. Mbona sijawaona? Na mzee anaambiwa ni mchawi mpaka basi. Mpaka sasa hivi amekuwa rafiki yangu tena. Baadaye akatanitafuta na nini. Sasa ni rafiki yangu ambaye tunazungumza, lakini huyo mzee ni mchawi sana. Kwa hiyo hayo ndio maisha ambayo nimekuelezea.
Okay. Sasa kwenye siku 14 ulivyorudi huku nyumbani ambako umeacha familia, kwa mara ya kwanza unarudi, hali ilikuwaje walivyokupokea? Kwa sababu siku 14 si ndogo.
Wengi walijua nimekufa, wengine walijua nimepotea, wengine walijua labda nimefanya vitu vingine. Kwa hiyo niliporudi nikapata muda wa siku nzima kuelezea lile jambo. Lakini niliwaelezea kwa kuwaficha ficha, kwa sababu niliambiwa usiambie kilichokutokea huku na usiambie ulikuwa wapi. Kwa hiyo nilichokisema kwamba niliambia nilikuwa kwa rafiki yangu, nilikuwa nasoma dini. Sawa sawa. Baada ya kuelezea niliwaelezea sana nilikuwa wapi, nikamwambia ni Tanga huko. Kwa sababu sisi baada ya kupitia huko tulipopitia, nikaja kutokea sehemu moja Tanga ta Forodhani pale. Pale Tanga nitakupa siku moja habari zake, ndio nilipotokea pale, nikapanda gari nikaja huku.
Wakati mlitokea hivyo kijini jini au mlikuja kawaida?
Mimi nakurupuka tu nipo pale Forodhani, kama unapojua Forodhani Tanga. Kuna sehemu moja Forodhani pale hapo. Bahati nzuri kule kuna niliambiwa kuna rafiki yako. Mimi nilikuwa naishi kimaelezo. Ambapo kuna rafiki yako hapa atakuchukua mtaondoka.
Okay.
Tukikushusha kule saizi itakuwa ni na Yesu. Unajua maviumbe muda na viumbe kitu ambacho nimenoti hakuwahi kuja ikiwa na taa, yaani ni hivyo. Kwa hiyo nilirudi kule na niliporudi nyumbani nilipoelezea, nilichukua muda mrefu sana kuelezea. Lakini baada ya kurudi maisha yakabadilika, nikawa na kila kitu. Unajua mimi Sheikh ni hadi gari nilinunua nikiwa na umri mdogo sana. Unaona vizuri. Kwa hiyo baada ya kuniuliza nikawaelezea, baada ya kuwaelezea mpaka leo hiyo hawajui. Ni juzi tu nimeanza kuhadisia kama ninavyokuhadisia wewe hapa.
Okay. Ndugu yangu, kwanza pole na hongera sana kwa hiki ambacho umekipata, kwa sababu bila ujasiri huenda hayo yote yasingetokea. Ndugu mtazamaji wa Manara TV, kwa ufupi tu tulikuwa tunatamani kujua yule kiumbe huko alikokuwa anaishi labda ni sehemu gani na maisha ambayo yalikuwa huko. Ameelezea hapo ndugu yangu, lakini kama utakuwa kuna kitu umekipata, kuna namna ambavyo utakuwa umejifunza zaidi. Hii ni Manara TV, kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia tufollow Instagram kama Manara TV underscore. Utakuwa umetisha sana. Nyuma ya kamera SSB Graphics ndio mtu ambaye alikuwa anafanya tunaonekana poa sana muda wote huu. See you until next time.